Ebana, kutoka uwanja wa Majaliwa Ruangwa Stadium, mchezo umemalizika wa Namungo Football Club kwa wekundu wa Msimbazi Simba, hat-trick ya penalty, kadi nyekundu pamoja na goli la Steven Desse Mukwala limeihakikishia Simba kuondoka na mabao matatu, alama zao tatu kibindoni. Hali yako iko vipi Dulla Heavyweight?
Kwema ndugu yangu, mambo yanasemaje?
Salama bin Salmini. Mimi nikupeleke moja kwa moja dimbani na tuangazie kile kilichotokea kwa maamuzi ya mwamuzi katika mkwaju wa kwanza wa penalty na maamuzi aliyoyafanya kwenye kutoa kadi nyekundu. Wengi naweka katika hali ya utata. Dulla, wewe umetazamaje Heavyweight katika kile ambacho mwamuzi amekifanya kwenye mchezo wa hii leo?
Na of course mchezo nimeuangalia na kadi nyekundu ambayo ameitoa mwamuzi Jafet Smart dhidi ya Derrick Mukombozi inafikirisha, tuwe wa kweli, inafikirisha, lakini tunarudi pale pale kwamba hatuna uhakika wa 100% nini ambacho kimetokea, kwa sababu watu wanabidi waelewe. Kwa mfano ukitoa maneno fulani ambayo yanaashiria either matusi, umeelewa, au violence dhidi ya opponent, automatically hiyo inaweza ikawa awarded as a red card. Umeelewa? Watu wanabidi pia waelewe vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hatujajua exactly nini ambacho kimetokea kwa Derrick Mukombozi, kwa sababu yeye ukiangalia ile scenario utagundua wakati wenzake wana complain kuhusiana na ile red card, yeye hakuwa ana complain. Yeye alikuwa akashika kichwa kama kuna kitu anajutia fulani, yani ni kama anajutia fulani.
Ina maana ni kama kuna kitu anajua alichokifanya
Sasa na kwa bahati mbaya ile engo ambayo inaonyeshwa lile tukio baina yake na Leonel Ateba halijatupa picha kamili nini ambacho kimetokea, lakini maybe alitukana kwa sababu kwenye sheria namba 12 inaonyesha pia violence dhidi ya referee au opponent inaweza kuwa sababu ya kuweza kuwa awarded red card, umeelewa?
kamili, kwamba nini ambacho kimetokea.
Lakini inachukuliwa kama unsportsmanship towards opponents ambayo inaweza ikakufanya moja kwa moja kuwa awarded na red card. Kwa hiyo siwezi nikawa na 100% ya uhakika kwamba kuna nini kimetokea, kwa sababu sio lazima kwamba itokee faulu ambayo inahatarisha labda
Hatari kwa mchezaji.
afya ya mchezaji maybe, sio lazima, watu wabidi waelewe.
Na sheria namba 12 imezungumza kuhusiana na lugha zisizokuwa za sahihi kwenye eneo la uwanja,
Yeah, of course. Kwa hiyo watu wasijue labda lazima itokee ile reckless tackle ndo isababishe labda red card. Hapana, muda mwingine hata unavotoa matamshi ambayo ni negative kwa either referee au opponent, manake mpinzani wako ambao unacheza naye, inaweza ikawa tukio ambalo linaweza likawa linatosha kabisa kupata red card.
matamshi ambayo sio sahihi.
Yeah.
Kwa tafsiri hiyo, katika penalti zote tatu ambazo zimekuwepo katika mchezo wa leo wanaita hat-trick, mbili zikisababishwa na Shomari Kapombe, ikiwa ni penalti yake ya nne sasa katika takwimu za hivi karibuni. Na mbie mchango wake katika kuisaidia timu kupata kile ambacho wanastahili kwenye uwanja wa mchezo.
Of course jamaa amekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kufanya runs kwenye box. Nafikiri nilikwambia jana ulivyokuja kunitembelea nikakwambia miongoni mwa sehemu ambazo Simba wanazalisha penalty ni kupitia kwa mafullbacks wake, kwa sababu huyo Zimbwe mwenyewe ana penalty mbili amesababisha, umenielewa, dhidi ya Coastal Union pamoja na Dodoma Jiji, na huyu Kapombe hii inakuwa katika mchezo wa leo amesababisha penalty mbili, ukijumlisha na ile ya KMC pamoja na JKT utagundua kwamba amesababisha penalty nne.
KMC zinakuwa 4,
Na nini mchango wake? Kwa sababu katika mchezo dhidi ya JKT penalty pekee ambayo ameisababisha yeye iliweza kusaidia Simba kuondoka na bao pekee ambao liliweza kuwa converted na Jean Charles Ahoua, kitu kama hicho.
alama 3.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaonekana na madhara. Dhidi ya KMC pia alifanywa madhambi ndani ya penalty box, madhambi dhahiri shahiri na Rahim Shomari na kuweza kusababisha penalty. Na leo pia ameweza kufanya hivyo akivutwa, lakini vile vile alifanywa foul ambayo aliweza kuwini mpira ambao ulikuwa ni 50-50 na kupelekea kupewa penalty. Unajua watu wabidi waelewe, katika mpira wa miguu mwamuzi hapewi limitation ya kutoa penalty ngapi kwenye mchezo, as long as kuna matukio ambayo yanamfaidisha.
Naam. Maana unajua ni mchezo ambao umebeba penalti nyingi toka kuanza kwa ligi kuu soka Tanzania bara.
Umeelewa? Of course penalty tatu kwa sababu hii mwanzo ilikuwa Yanga ndo anaongoza kwa kupewa penalty nyingi kwa mchezo mmoja, penalty mbili mbili walipata katika michezo miwili. Lakini hii inakuwa ina overturn sasa kwa sababu Simba wao wanapewa penalty tatu katika mchezo mmoja. Umeelewa? Sasa Watu wanabidi waelewe kwamba penalty muamuzi hazuiliwi kutoa penalty nyingi as long as zile penalty tu ziwe ni za halali. Mimi nitakupa mfano. Unaona huyu Elie Mpanzu. Huyu Elie Mpanzu katika kuna mchezo amewahi kucheza akiwa Vita Club ambao ulishuhudia penalty 4 kwa mchezo mmoja. Umeelewa? Ilikuwa ni mchezo ambao ulifanyika Novemba 5 ya mwaka 2023 dhidi ya FC Rennes. Umeelewa? Na hiyo penalty katika hizo penalty 4 kila timu ilipata penalty 2. FC Rennes ilipata penalty 2 wakaconvert penalty zao, na hao Vita Club walipata penalty 2 Elie Mpanzu alikosa moja, alafu nyingine ikawa imeconvertiwa na Jonathan Ikangalombo, alafu baadaye Elie Mpanzu akaja akafunga bao la kawaida. Kwa hiyo penalty, lakini hata kihistoria ya soka sio kwamba Simba ndio timu ambayo imepewa penalty nyingi tu katika mchezo mmoja. Historically inaonekana kuna penalty ambayo kuna mchezo dhidi ya Crystal Palace na Brighton and Hove Albion mwaka 1989 zilitoka penalty 5 ndani ya dakika 27 za mchezo. Na muamuzi alikuwa ni Kelvin Martin ambaye ndo aliweza kutoa wastani huo wa penalty 5 ndani ya dakika 27 za mchezo. Haijamlimit za mchezo, haijamlimit.
Yaani ndani ya dakika 27 jamaa akatoa penalti 5.
Of course ndo inashikilia rekodi ya mechi moja kutoa penalty nyingi zaidi kwenye historia ya mchezo wa soka na ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo ukichukua haya matukio mawili, nimetoa ya Elie Mpanzu pamoja na hii ya Ulaya, ili watu waweze kupata picha kwamba muamuzi akiona kuna misconduct ndani ya penalty area anaruhusiwa kufanya maamuzi ya kutoa penalty, ili mradi zile penalty zisiwe tu za uongo. Na ukijaribu kufuatilia zote kulikuwa kuna contacts. Umeelewa? Zote kulikuwa kuna contact. Sasa wewe utaamua mwenyewe kama utasema hii contact ilikuwa ndogo, hayo sasa wewe ni fikra zako, lakini muamuzi anatafsiri sheria kulingana na muongozo wa sheria zinavyomueleza. Kama yeye amejiridhisha, ameona kabisa hii penalty contact inatosha ku affect movement ya huyu mchezaji na kuwin mpira, anaruhusiwa kuweka penalty.
Tulizungumza jana na ukasema mbinu huwa ni zile zile kwa timu ndogo inapokwenda kukutana na timu kubwa kama Simba Sports. Lakini kupungua kwa mchezaji kwenye mchezo wa hii leo hakujaipa hatari kubwa Namungo kufungwa idadi kubwa ya mabao. Uimara wao ulikuwa wapi hasa?
Of course, unajua before huu mchezo Simba Sports Club katika mchezo ambao walidominate, manake walikuwa na wastani mkubwa zaidi wa umiliki wa mpira, ilikuwa dhidi ya Fountain Gate ambao walimiliki mpira kwa asilimia 85. Na by the way kwenye ligi ndio ilikuwa mechi ambayo wamemiliki mpira kwa asilimia kubwa zaidi kuliko mechi yoyote. Hii inakuja ina overturn kwa sababu leo wamemiliki mpira kwa asilimia 87. Nafikiri mpaka hapo ushapata picha kwamba red card ili affect mchezo kwa kiwango gani. Lakini Namungo hawakuweza kuwa na attempt yoyote iliyolenga lango. Si unanielewa? Na ambao umelenga lango.
Hakuna mpira ambao umelenga
Yani Kamara anapata clean sheet yake ya 15 pasipo kufanya save yoyote. Na sio mchezo mmoja. Manake mpaka sasa hivi Simba ndo inaongoza kwa kuwa na clean sheet nyingi, at the same time inaongoza kwa kuwa na mechi nyingi ambazo wapinzani wameshindwa kulenga lango.
clean sheet nyingi.
Nilikwambia jana walikuwa na mechi 4 ambazo wapinzani wameshindwa kulenga lango dhidi ya Tabora United, Mashujaa, JKT Tanzania pamoja na hawa Tanzania Prisons.
Kisalia
Kwa hiyo ukijumlisha na hii ya leo dhidi ya Namungo inakuwa mechi ya 5 ambayo wapinzani wanashindwa kupata hata attempt iliyolenga lango.
mechi ya 5.
Kwa hiyo Simba inakuwa timu pekee kwa Tanzania katika ligi kuu kuwa na namba kubwa ya timu ambazo zimeshindwa kulenga at least lango katika mchezo wa. Kwa hiyo nafikiri hapo unaelewa kwa nini nakwambia red card imeaffect mchezo. Umeelewa? Kwa sababu maybe plan ya mwalimu ilikuwa tayari imekuwa imeshapangwa, alafu baadaye inatokea mchezaji mmoja amekuwa amepungua, manake tafsiri yake kuna vitu vingi kimbinu vinaenda kuaffect mchezo na ndo ambacho kimeenda kutokea. Kwa hivyo kwa upande wangu naweza nikasema yeah, kwa kiasi kikubwa sana hii red card imeaffect mchezo.
Kwa jicho la kishabiki wanaona mchezo haukuwa na mvuto, mchezo umepoteza radha. Wewe ukiambiwa hivyo unaweza ukawajibu kwa namna ipi ili watu waelewe kwamba mchezo ulikuwa mzuri na mnyama ana uhalali kabisa wa hizo alama tatu alizozichukua?
Sasa ukisema mchezo ulikuwa mbovu au hauna mvuto inategemea na we mwenyewe umechukuliaje, kwa sababu of course kweli mchezo ulikuwa unaonekana na kama vile wachezaji wa Namungo walikuwa muda mwingi wanampressurize muamuzi kuliko kufanya kazi yao ya msingi ya kucheza mpira. Umeelewa? Na kama nilivyokuambia mimi sio muumini wa kulaumu waamuzi. Nafikiri unakumbuka statement yangu nilisema mimi sio muumini wa kulaumu waamuzi kwa sababu naamini mchezo wa mpira Umejengwa katika eneo la controversy. Ila nikasema sio mtu ambaye ninapenda kuona mchezo unaashiria viashiria vyovyote vya match fixing. Sio, unanielewa? Kwa mfano kama labda unaona timu pinzani kabisa inatumia namna ya kulainisha matokeo na nini, hivyo ndo sipendi. Lakini muamuzi as long as anatafsiri sheria, mtu yoyote ambaye anahusika kusimamia sheria lazima ataonekana mbaya. Lakini kwenye engo ya kiuchezaji, of course mechi mara nyingi Simba inavyocheza, Simba ambao ni timu ambayo ina viungo wengi wazuri ambao wana uwezo wa kukaa na mipira, wana uwezo wa kutumia space finyu kuweza kucreate jambo kubwa. Kwa hiyo ina maana mara nyingi wanapocheza na hizi timu ndogo, nimesema kabisa timu ndogo kuna possibility kubwa wao wataenda kuzuia kuliko kufikiria kushambulia, na ndio maana unaona Simba sijui kwenye average possession Yanga wanaongoza kwa kupiga pasi, lakini kwenye average possession Simba ndo wanaongoza kwa sababu manake kupiga pasi hakukufanyi kuwa na uhakika wa kumiliki mpira kwa asilimia kubwa, kwa sababu unaweza ukawa unapiga pasi nyingi, lakini opponent wako naye alipiga pasi kadhaa, ukija ukicombine unakuta possession mligawana, pamoja na kwamba wewe ulipiga pasi nyingi.
Kwenye umiliki wa mpira. Umiliki wa
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Simba anaweza akapiga pasi chache, lakini hizo chache zikamhakikishia kuwa na wastani mkubwa wa kumiliki mpira.
Mpira.
Kwa hiyo Yanga wanaongoza kwa kupiga pasi, Simba wanaongoza kwa average possession per match. Sijui unanielewa? Vitu viwili tofauti. Kwa hivyo unapocheza na Simba automatically utasurrender possession, utakaa kwenye eneo lako, utamwacha yeye aamue anachotaka kuamua, na ndio kitu ambacho kimetokea katika mchezo. Kwa hiyo mtu anaweza akaview hiyo kama mechi haina mvuto, si unanielewa? Mtu anaweza akaview hiyo kama mechi imepoa, umeelewa? Lakini muda mwingine hata hizi penalty incidents ambazo zinatokea lakini hata kuna positive moja nimeiona hapo ya Steven Desse Mukwala kufunga bao dakika za nyongeza, added time, na inakuwa mechi yake ya pili kuweza kufunga bao katika dakika hizo. Nafikiri dhidi ya JKT Tanzania aliamua bao la mwishoni kabisa, Mashujaa, bao la mwishoni kabisa ambalo aliweza kufanya attempt kutoka kwenye mpira wa kona na kuweza kufunga bao, si unanielewa?
Alikuwa mashujaa.
Kwa hiyo pia ni mchezaji ambaye anaonekana ana commitment nzuri hata kwenye
Lakini nikukatishe. Jana ulinipa faida za kuwa na Leonel Ateba licha kuwa amekosa mkwaju wa penalty. Niambie umuhimu wa Steven Desse Mukwala na hususan katika dakika zile za majeruhi, namna anavyoweza kuisaidia timu yake.
Of course Steven Desse Mukwala kwa haraka haraka nilichogundua ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri kwanza wa kushambulia mipira ya kona, mipira ya vichwa. Ni mchezaji mwenye uchu, lakini ana upambanaji, commitment yake ni kubwa. Kwa hiyo unavyomuingiza katika muda ambao timu pinzani imechoka,
Lala salama.
manake muda huo sasa wachezaji washatumia nguvu kubwa mwanzoni mwa mechi.
Energy kubwa.
Automatically kadri muda unavyozidi kwenda ile endurance yao inapungua, manake uwezo wao wa kufanya matukio makubwa kwenye mchezo, kuwin mipira, kusafa. Manake timu ndogo inapocheza na timu kubwa, timu ndogo zinasafa, kusafa inakuwa imeshuka. Sasa unavyomuingiza mtu kama yule ambaye anakuwa na energy alafu ni mtu ambaye ana nature ya kupambana, anaweza akakuadhibu brother. Ndio ambacho kinaonekana.
Neno lako ni lipi? Kesho tarehe 20 draw ya kafu inachezeshwa kwa upande wa klabu bingwa pamoja na shirikisho. Ahmed Ali tayari kakwea zake pipa kwenda Qatar, pamoja na CEO wa klabu ya Simba Sports Bizubeda. Lipi lako neno kwa wanasimba?
Of course tusubiri. Ya, wasubiri pia, lakini tusubiri wote wadau wa soka tuone Simba inaenda kupangwa na nani kwenye knockout stage ya kombe la shirikisho, kati ya hawa ambao wakina Stellenbosch, wakina ASEC pamoja na Al Masry. Yoyote katika hawa nafikiri ni level ya Simba kuweza kukabiliana nao, na possibly kuna uwezekano mkubwa wa Simba kuweza kuprogress. Kwa hiyo tusubiri tuone Simba anaenda kupangwa na nani, kisha tutakuja na tathmini ya kina kuhusiana na hiyo timu ambayo watapangwa nayo, ubora wao, weakness zao, nini ambacho Simba wakitizame, kisha tuta conclude hapo, tutajua tu jambo linakwendaje.
Anaitwa Heavyweight. Tumeutazama mchezo kwa zote dakika 90 kutoka dimba la Majaliwa Ruangwa. Namungo Football Club amechezea bao tatu, mikwaju mitatu ya penalti huku miwili ikienda kimiani ya Jean Charles Ahoua, bao la mwisho limefungwa na Steven Desse Mukwala. Ni Wisport TV na kanukta hapo. Tukutane kesho Kwenye draw ya shirikisho barani Afrika ambayo mnyama yuko hapo na tunasubiri kwa hamu kujua nani hasa atakwenda naye robo final Heavyweight. Tutakutana naye ili tupate tathmini ya yule ambaye atakutana na Simba Sports. Watakuwa na urahisi au na ugumu kiasi gani kufika hatua ambazo walikuwa wanaziwaza? Ni Wisport peke yake ndio inaweza kukuletea hizo updates. Nikutakia wakati mwema.